Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema. Yes Lord, nasikia nguvu za Mungu.
Nachosubiri wewe useme, uongee na moyo wangu. Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu. Nachosubiri wewe useme, uongee na moyo, wingu lako limeshatanda langoni, Bwana, nachosubiri Bwana useme, ongea na moyo, ame wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu. Nachosubiri Bwana useme, ongea na moyo, hemani mwako, hemani mwako, hemani mwako, hemani mwako.
Baba Mungu mtakatifu wa Israeli, nalibariki neno lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya utukufu wako. Tunapokaa sasa, Mungu, tunaomba ukaketi pamoja nasi katika jina la Yesu, nikiomba na kushukuru na kuamini, watu wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha ya Temitope Balogun Joshua, ama kwa kifupi TB Joshua. Nashukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yake. Jana ametimiza miaka 4 toka amehama na kwenda kuishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya hiyo siku, na nitaiazimisha siku zote za maisha yangu. Na kama nitakuwa na jambo la kufanya mbele huduma yangu itakapozidi kuinuka, tutakuwa tunafanya ibada siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ya kumwabudu mwanadamu, ibada ya kuazimisha, ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanadamu aliyefanya mambo incredible. Sema asante kwa dakika chache kwa ajili ya TB Joshua. Baramakoria ndorobosika, ramakoria mandorobosika, riakoria mandorobosaya. Asante kwa ajili ya Temitope Balogun Joshua. Asante kwa masika riamanda. Asante kwa ajili ya Temitope Balogun Joshua. Rimakoria mandorobokoria sika. Asante kwa ajili ya maisha ya Temitope Balogun Joshua. Rikamandorobosaya koria masika. Msalimie jirani yako ukae. Mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. God is good all the times. Unayo amani moyoni? Chukua Biblia yako na notebook yako. Leo ni siku yetu ya kukatua, unakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya kukata katua, kata mbuga, katua mbuga kwa jina la Yesu. Tunalimalizia somo la power in speech, power of speech, power within speech. Power in speech, power of speech and power With your speech. Maneno yako yanabeba a certain amount of glory. Maneno yako yanabeba a certain amount of power. Lakini unapotambua maneno yanabeba nguvu zaidi ya kawaida kwa sababu umetambua. Kwa hiyo leo tunaenda kuviombea vinywa vyetu nguvu kwa sababu tumetambua katika jina la Yesu. Karibu kae hapa rafiki. Ramakoria sika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, neno likafanyika mwili alafu sisi tukauona utukufu wa Mungu. Maana yake neno la Mungu linaweza kukaa ndani ya mfumo wa mwanadamu. Kama kuna vitu ambavyo vina nguvu katika maisha ya mwanadamu ni mifumo, kwa sababu mifumo ndio inayofanya mwanadamu aishi aina fulani ya maisha. Kwa hiyo unaposikia kuombea mifumo usisite, kwa sababu mifumo imebeba kiwango chako kingine cha maisha. Unapoona tunaishi hapa Dar es Salaam, kuna mfumo wa maisha tunaishi, ambapo unaona hata mtu akitoka mkoa akija anasema maisha yenu yako tofauti, ama nyinyi mpo kasi zaidi. Maana yake anaona kuna mifumo ya maisha tunayoishi sisi ambayo yeye hajaishi. Lakini akizoea hiyo mifumo ya maisha, na yeye anaanza kuishi kutokana na mifumo ya Dar es Salaam. Vivyo hivyo na wewe ukihama, ukienda kwingine, unakuwa kuna utofauti kwa sababu ya mifumo ya kule. Alafu ukiadopt ile mifumo unaona kila kitu kiko sawa. Hivyo mifumo yetu ya maisha inategemea matamshi yetu. Mifumo yetu ili ibadilike ama ibaki ilivyo inategemea kuwa influenced na midomo yetu kupitia mioyo na ufahamu. Kwa hiyo moyo wako, expression ya moyo wako ipo katika mdomo wako. Ndio maana Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Kama moyo wako umejaa hasira, kitakachokutoka ni hasira. Kama moyo wako umejaa tumaini, kitakachokutoka ni tumaini. Hivyo nguvu ya kinywa cha mwanadamu inategemea moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukakubaliwe mbele za Mungu. Ibada yako ikakubaliwe mbele za Mungu. Watakatifu, tunapoabudu hivi mioyo yetu inakuwa kwenye mlima Sayuni. Kwa hiyo ili ibada yako ikubaliwe lazima kwenye ulimwengu wa roho uhame. Ndio maana unaweza kukuta kuna kipindi unaabudu mpaka unasahau aliye pembeni yako. Ni kwa sababu gani? Kiuhalisia aliye pembeni yako hayuko hapo pembeni. Wewe umehamishwa, upo mlima Sayuni, unaazimisha ibada. Ni sehemu ambayo ibada pale inaendelea usiku na mchana. Ukiona utofauti katika ibada, maana yake tumehama. Physically tuko Mbezi shule, lakini spiritually we are in Mount Zion. Tuko pale ambapo deliverance inaanzia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakikisha katika maombi yako usiombe tu kawaida, uombe mpaka uhame. Kuomba mpaka kuhama maana yake tunaweza kuanza kuomba kwa sababu ni swala la kinywa, unashirikisha kinywa kinaomba na ufahamu, lakini unavozidi kuomba moyo ndio unaanza kuomba. Umeshawahi kuona ile hali unaamka usiku unaomba kama utaki, unaomba kama utaki, afu ghafla una catch fire. Unavo catch fire unaanza kuona muda unakwenda, muda unakwenda, ama zinakuja prayer point ambazo hujapanga. Wakati unaanza ni mwili wako ulikuwa una adapt katika mfumo wa kiroho. Lakini wakati unaendelea mfumo wa kiroho ukashika momentum, ukahama, ukatoka mwilini, ukaingia katika roho. Ndicho kitu Mungu anachotaka. Vitu vyako vingi unavyovifanya vikawe vina place of origin which is called the realm of the spirit. Mambo yako yakaanzie katika ulimwengu wa roho. Katika watu waliofundisha sana ulimwengu wa roho, mmojawapo ni Mtume Paulo. Akawaambia Waefeso, msifanye vita kwa jinsi ya mwili, maana yake msiangalie vitu kwa macho mnayoona, bali angalieni kwa jicho linaloonyesha when you least expect. Mfano mnavyoviona katika njozi vimebeba hatima. Ndio maana kuna vitu tunavipuza katika njozi alafu vinatokea. Kuna taarifa tunazipuza katika ulimwengu wa roho alafu zinatokea. Maana yake your future, your mouth can travel to your future. Maneno yako yanaweza kusafiri kwenye kesho yako. Unavoomba leo una fashion a certain destiny. Kuna mtu alisema, akasema neno hili, akasema a future is not something we enter into. A future is something we create. Kwa hiyo kesho yetu hatutaingia kwa bahati nasibu. Kesho ya mtu ambaye anamwamini Mungu ipo katika matamshi yake. Kesho ya mtu ambaye anamtumainia Mungu ipo kwa namna katika kile ambacho kimejaza moyo wake. Ni nini kimejaza moyo wako? Fungua Ezekiel, sio Yohana. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naye aliposema nami roho ikaniingia. Naye aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Anasema naye aliposema nami, kuna nguvu inaweza kutoka nyuma ya neno ambayo ni roho ikamwingia mtu wakati unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo your words can create an atmosphere which can provoke a spirit. Kwa mfano, unaweza ukamtisha mtu mpaka akakimbia, lakini umetumia maneno tu. Na unaweza ukamtia moyo mtu ambaye yuko suicidal mpaka akaacha kuwaza suicide just because you spoke a word. Biblia inasema aliposema nami roho ikaniingia. Maana yake unaweza kumwingizia mtu roho ya ujasiri kwa vile ambavyo unamwencourage. Na ndio maana adui anafanya vita sana watu wa Mungu wasiamini kile kilichowekezwa ndani ya mawazo yao. Maana wakikiamini, wakikisema kitatokea kama watatenda. Na ndio maana Mungu anataka akujengee ujasiri katika kile ambacho unakisikia na kile ambacho unakiwaza ili uweze kukipush outside kikatokee. Mawazo yakibaki mawazo hayawezi kuja katika uhalisia mpaka tutakapoyaongea na kuyatenda. Kwa hiyo maisha yako yapo katika unachokiongea, na unachokiongea kinazaa unachokitenda, unachokitenda kinazaa progress. If you cannot progress in your mind, you cannot progress in your reality. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautapiga hatua ya kujitamka kwamba wewe ndio mtu mwenye kibali kuliko wote kwenye hichi chumba, hautakuwa na kibali. Lakini kama utaanza na matamshi, the more I speak, the more I sense the presence of God. Kwa hiyo uwepo wa Mungu pia unaweza kuachiliwa kwa vile tunavyotamka. Daudi aliingiza ujasiri ndani ya wale watu 400 waliokataliwa kwa kutamka. Alikuwa akikaa mbele zao akiongea ujasiri. Kuna siku walikata tamaa. Daudi peke yake akaenda mbele za Mungu akawaambia, tumeibiwa na mimi mwenyewe nimeibiwa. Je, niende nikawafuatie maadui? Are we going to restore what is lost? Mungu akamwambia Daudi, nenda utapata. Mungu alipoongea Daudi akapata ujasiri. Walipoenda wakapata. Nini Mungu anakufundisha? Restoration starts with your lips. Bwana Yesu asifiwe. Restoration, urejesho unaanza na matamshi yako. Ukihisi kuna kitu kimepotea, anza na kutamka kwamba mimi sikuumbiwa kupoteza, mimi sikuumbiwa ukawaida. Your lips carry what you have lost back to reality in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ukihisi kufa kufa ukaanza kutamka kifo, roho ya mauti inapata mandate. Ukihisi kufa, ukihisi kushindwa, mdomo wako ukitamka kuweza, mdomo wako ukitamka kwamba mimi kwenye maisha yangu there must be a way out. Hata nikikwama vipi, there must be a way out. Unapotamka, unapotoka nje ya huo mlango, there must be a way out. Unapotoka ndani ya chumba chako, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema ulivyokuwa ndani, mimi watu wanasubiria ni feli, lakini there must be a way out. Simu inayofuata ndo inakuwa the way out. Kwa sababu umetamka. Biblia inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya ulimi wake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa kinywa, nao wao wautamkao watakula matunda yake. Maana yake unaweza ukapita njiani ukawaambia raia, enyi raia, laiti mngejua kilicho ndani yangu, nikiinuka mnainuka katika jina la Yesu. Maneno kama hayo ukitamka, you can never fail in Jesus name. Utamki kwa sababu nimesema, unatamka kwa sababu unajua mwinuko wa watu wengi upo kwenye moyo wangu mimi. Unapotamka hivyo, you can never fail in Jesus name. Mungu aje ili aje duniani anatafuta mandate kupitia kinywa cha mtu. Na ndio maana alimwambia Nabii Ezekiel, akamwambia Ezekiel tabiri. Lakini alimwambia tabiri kwenye sura za mbele, ila kabla ya kumwambia tabiri, Mungu alisema, alafu roho ikamwingia. Anasema yule mtu aliposema na mimi roho ikaniingia, alafu iliponiingia ikanisimamisha. Maana yake ni hii, wakati roho inamsemesha alikuwa akaanguka. Sasa mimi na wewe hatujui ni anguko la namna gani, anguko la dhambi ama anguko la kudondoka chini, ama alikuwa amekaa. Lakini aliposemeshwa na hiyo sauti akasimamishwa kwa sababu roho ilimwingia. Na roho ilipomwingia, Biblia inasema nikasimama na nikamwona aliyesema nami. Wakati nimekaa nilikuwa simuoni, nilikuwa nasikia sauti yake, lakini aliposema, even his voice came with sight. Narudia andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Toka aliposemeshwa kukawa kuna fellowship. Toka aliposemeshwa, the moment Mungu anakusemesha mnaanza fellowship. The moment Mungu anakusemesha itatokea intimacy utakaposikia sauti yake. Ndio maana mizimu, mapepo na nguvu za giza zinashambulia sana usikivu. Zinashambulia usikivu kwa sababu ukisikia hauwezi kubaki kama ulivyo. One of the greatest ministries in this world is the ministry of teaching. Wale watu ambao unahisi hawawezi, kila unapojaribu kuwafundisha hawawezi kukuelewa. No, kuna kodi ya maisha yao hujaielewa. Ukielewa, ukiifundisha watasimama. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanaonekana wako duni sana wanatiwaga nguvu kwa kufundishwa. Jeshi ambalo Mungu alimpa mtumishi wa Mungu Daudi lilikuwa linampima kwa ajili ya kwenda kumpa Yuda kuitawala. Alitawala Yuda miaka 7. Wakati anatawala Yuda alikuwa ameshatawala juu ya watu 400. Wale 400 aliongea, hakuwa anawafunza mafunzo, mafunzo ya vitendo, aliwaongelesha wale ndio wakawa protocols wake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watoto wako ndio protocols wako wa kesho unayoelekea. Sasa hizi unaanza kuwaingizia greatness mapema. Wewe hata ukishuka vipi, wao nafsi zao haziwezi kushuka kwa sababu hawajafika huo muda wa nafsi zao kushuka. Wao sasa hizi wako tayari kula. Hakikisha unawalisha kitu sahihi. Hakikisha unawajaza taarifa zilizo sahihi. Hizo taarifa ndio mwinuko wao. Bwana Yesu apewe sifa. Taarifa ndio itakayokufanya uinuke sehemu ambayo watu hawajakudhania. Mungu atakutokea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Labda Mungu anatupitishaga kwenye magumu ili tupate ushuhuda. Kuna kipindi nilikuwa napita kigumu sana kwenye maisha yangu, na wakati nimechoka almost kukata tamaa, Bwana Yesu apewe sifa, kamwona mmoja ya watumishi wa Mungu akaja usiku kwenye njozi zangu. Tukaongea mambo mengi sana, tukaongea mambo mengi, alafu kule kwenye njozi akaniombea. Aliponiombea, katika ile ndoto nilitoka na neno. Moja ya vitu alivyoniambia, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani aliniambia utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Nilipoamka nikaamka na roho ya maombi. Mimi aliniambia utathibitika katika haki, sio utaomba. Lakini neno aliloliachilia likaachilia impartation. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akaachilie utajiri kwako kwa neno hili kwa jina la Yesu. Ninaomba mlango wako wa mashariki ukawe wazi kwa jina la Yesu. Watakatifu, ukiwa unaomba tamkaga kwamba there's a way out. There's a way out. Jamani, kuna threshold, kuna vizingiti vinawazuia watu wengi waliookoka. Kuna aina ya maisha hawafikii. Mimi binafsi nimetamka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamka kwa jina la Yesu kwamba kuna kiwango cha maisha siwezi kushuka huko chini. Nisikilize kwa makini mtakatifu. Hata uchumi wa mbuga ukiwa mgumu vipi, simba hali majani. Narudia, nasema hata uchumi wa mbugani ukiwa mgumu vipi, ndio kipindi hicho unaona simba anaanza kupambana na tembo, anaanza kupambana na mamba, ingawa au sio favorite wake. Uchumi wa mbuga ukiwa mzuri, utamkuta na nyati, anamla kwa furaha, anamla swala. Na Bwana Yesu ape sifa. Kwenye remu ya wanyama huko, Bwana Yesu ape sifa. Kwenye remu ya wanyama huko, wanyama ambao ni wagumu kuwakamata ndio watamu. Kwa hiyo nyati na swala, simba ili akamate swala ajizatiti kweli, kwa sababu swala anakimbia kweli. Kwa hiyo wale wale ambao wanakimbia sana ndio watamu. Na panapotokea ukame mbugani kunatokeaga migration, wanahama. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmeshawahi kusikia Great Migration, wanyama wanahama Tanzania wanaenda Kenya. Kipindi hicho wanyama wanakuaga wagumu kupatikana, lakini wanyama wakali wachache wanaamaga nao, ila simba atabaki pale pale na pale pale atapata anachokitaka, ila hata kula majani. Nasema hivi, uchumi wa taifa ukitikisika kwa watu wengine, kwako hautaki kutikisika kwa jina la Yesu. Hautikisiki kwa sababu uchumi wako una msingi unaitwa neno. Uchumi wako msingi wake sio uhalisia wa kinachoendelea kwenye jamii, msingi wake ni neno. Kwa ambao hamjajua, Israeli wakati wa corona yenyewe haikutikisika kwa vyovyote kiuchumi, kwa sababu ili premeditate corona miaka 40. Kwa hiyo miaka 40 Israeli ilikuwa inakusanya akiba kwa ajili ya corona ambayo haijui.
Lakini ilikuwa inajikusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kujikusanya kule kulisababisha mwaka mzima ambao ulikuwa una mitikisiko ama miaka mitatu waitumie ile akiba. Kwa hiyo sarafu yao haijashuka. Wageni waliokuwa wanaingia waliacha kuingia, lakini mzunguko wao wa fedha uliendelea. Why? Because their life is based on the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yakawe na msingi wa neno la Mungu. Uchumi wako ukawe na msingi wa neno la Mungu. Msingi wako wa maombi ukawe ndio furaha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Furaha yako haitakuwa determined na nani ameingia au ametoka kwenye maisha yako, kwa sababu msingi wa furaha yako ni neno. Mungu ameweka force ambayo watu wanaidharau, lakini it is the most powerful force. It is called the word. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia imefika mpaka hapa kwa sababu ya matamshi. Maisha yako yako hivyo kwa sababu kuna influence ya maneno nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Ugomvi ambao unasambaratisha taifa unaanzaga kama maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ambayo yanajenga taifa yanaanzaga kama maneno. Kwa hiyo Mungu akakusaidia sasa hizi ukatengeneze kila msingi ulioharibika kwenye maisha yako in the word of God. May our wealth come from the word of God. May our wealth come from the word of God. Kuna vita gani? Kuna vita sehemu gani kwenye maisha yako kubwa kuliko yote? Kuomba unaombaga, lakini uone ukianza kusoma neno unalala. Ukianza kusikiliza mahubiri unalala. Kwa sababu gani? Ndani ya neno kuna nguvu ya kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipotoka kuokoka nilikuwa nikisoma neno nasikia hasira. Nasikia hasira ni kama nilie au nipasue kitu. Lakini nilikuja kugundua Mungu alikuwa anashughulika na spirit ya fear na anger. Watu wengi wenye spirit ya anger wana spirit ya fear pia. Watu wenye hasira wana hofu pia. Kwa usishangae kuna mtu ana hasira nyumbani kwenu, labda baba ana hasira, haongei hata na watoto. Sometimes is the fear inside of them. Kuna hofu wanayo, kuna vitu hawataki ukavuke mipaka ukavisogelea. Bwana Yesu apewe sifa. It's because they don't fear you, they fear themselves. That is why they have anger. Wana hasira sana. Kwa hiyo watakatifu, hasira na hofu ndani yangu Mungu alishughulikia kwa kupitia neno. Kwa miezi mitatu nikapewa assignment pasipo kujua, sikuwa najua sauti ya Mungu. Lakini pasipo kuijua sauti ya Mungu nikasikia msukumo ndani kwamba unatakiwa usome Agano Jipya kwa miezi mitatu. Nikawa nalisoma vitabu hivyo 26, nasoma taratibu taratibu, na kila nikisoma nasikia uchungu, nasikia hasira. Na kuna muda naweza nikasoma nikaacha katikati nikaanza kulia. Nalia nini sikijui. Lakini kumbe neno lilikuwa linafanya purification. Let the word of God purify you in Jesus name. Let the word of God purify your motive in Jesus name. Neno la Mungu likapurify utajiri unapokuja ukakute msingi. Hizi siku 40 tunazofunga ni siku za kutengeneza msingi. Hebu tengeneza msingi mtakatifu, mwambie Mungu kwamba leo ni siku ya 6, si ndio? Leo ni siku ya 6. Kwa hiyo ambaye hujaanza una siku 34 mbele, si ndivyo? Hizo 34 hebu zitumie kutengeneza foundation kwamba kuna kitu nataka nijenge, kuna utajiri nataka nijenge, naomba Mungu ukaweke sasa msingi wa huo utajiri. So every day you read the word, na neno litakushangaza. Utakuwa kila siku una Google neno sehemu ya wealth. Una Google neno kwenye sehemu ya wealth. I see wealth in Jesus name. I see wealth. Nisingeongea hili. I see wealth in Jesus name. Ninaona kuna utajiri Mungu anataka aachilie, sio wa kawaida, lakini huo utajiri utaanza na neno. Watu ambao katika kipindi kigumu hawaanguki dhambini sio ambao wanaomba sana, ni waliokuwa rooted in the word. Umenielewa? Watu ambao mitikisiko ikifika wao they stand firm katika hicho kipindi, sio waliokuwa wakiomba sana, ni wale ambao hata kwa udogo tu walikuwa wana neno. Katika sehemu ambapo hapaonekani pa kukanyaga, wao wakirusha mguu wanakuta jiwe limeandikwa neno. Kwa hiyo utajikuta anavuka kwa ugumu, lakini mwisho utasema mpaka huyu kavuka, sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Israeli imevuka corona kwa kupitia neno. Israeli, ndani ya Israeli hapakuwa quarantined kama mataifa mengine. Walikuwa wanatembea na spiritual force. Agano la Mungu na Ibrahim liliwavusha kipindi cha corona. I'm telling the truth. Nini kinaonyesha kwamba mmeshuka kiuchumi? Ni vile ambavyo sarafu yenu pia inashuka, si ndio? Na jinsi ambavyo mlikuwa mna export sana, mmepunguza sasa mna import sana. Nachotaka nikwambie vitu vyote ambavyo vinaonyesha kushuka kwa Israeli hakujionyesha. Cha kwanza ilikuwa shekeli yao haikushuka. Cha pili, waliendelea kuexport wakati wameacha kuimport. Watu waliacha kuingia, lakini wao hawakuacha kutoa.
Bwana Yesu apewe sifa. Vitu vingi viliendelea kuwepo kama kawaida, na mafuta hivyo hivyo, ingawa kwa ugumu yalikuwa yanapenya, yanaingia kutokea mataifa ambayo mafuta yapo, mafuta yalikuwa yanaingia Israel siku zote za lockdown. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wengine yasidetermine maisha yako kwa jina la Yesu. Maisha ya wengine, mwisho wa wengine, wengine wanavyoishia sio utakavyoishia wewe kwa jina la Yesu. Wengine wanavyoshindwa sio utakavyoshindwa wewe kwa jina la Yesu. All of us here tumeshawahi kuwa na kipindi kile cha kuwa stranded, si ndio? Kwamba you don't know what to do, lakini maneno uliyoyatamka ndio yamesababisha hapa ulipofika. Umefika katika ile hali ulikuwa umechoka, na maneno uliokuwa ukitamka ndio yatasababisha speed ama yatasababisha uslow. Ukawe na speed kwa jina la Yesu. Ukawe na speed kwa jina la Yesu. I speak grace of speed in Jesus name. Grace of speed in Jesus name. Grace of speed in Jesus name. Maneno yanatengeneza. Nasema grace of speed in Jesus name. Grace of speed in Jesus name. Watakatifu, katika nguvu ya matamshi kuna kitu kinaitwa marudio. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja anaweza akasimama lisaa lizima anasema thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wakati mwaka jana unaanza mwezi wa kwanza, nilisikia tu ndani kusema another measure, another measure, another measure, hatua zaidi, hatua zaidi, hatua zaidi. Unapoyatamka maneno kama hayo unaumba roho. Nilipomsikia aliposema roho ikaniingia. Unaponisikia ninavyosema roho inakuingia. Nasema roho ya wealth ikakuingia kwa jina la Yesu. Wealth and abundance in Jesus name. Wealth and abundance in Jesus name. Mtumishi mmoja wa Mungu amefunua hiyo siri, anasema watumishi wa Mungu, mnapofundisha makanisa yenu, fundisheni alafu yabarikini. Nadhani mzee Adeboye anasema teach them then bless them. Wakati huu mbingu zinakuwa wazi na moyo wako unakuwa wazi. Hata ibada ingekuwa ya moto vipi, there must be a word. Lazima neno liachiwe, kwa sababu ndio wakati communicate, anaongea na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati ana communicate, when I release a blessing, mbingu sio mimi, mbingu zinapatana na nilichosema, zinaachilia baraka. I say receive blessings in Jesus name. Kuna aina ya baraka hairuhusu mikwamo ya kifamilia ikawa pamoja na wewe. Nasema aina hiyo ya baraka ije kwako. Hiyo baraka ambayo wanasema kwenye familia hii wanawake hawamiliki magari, hawamiliki nyumba, wanawake hawawezi kuomba. Mimi natamka kwa jina la Yesu, ukapokea hiyo aina ya baraka kwa jina la Yesu. Aina ya baraka ambayo itafanya wanaume ambao sasa hizo wamekataliwa na wamenyang'anywa viti vya enzi, mimi natamka Yada vishuke viti vya enzi kwa jina la Yesu. Watu mkatawale kwa jina la Yesu. Authority ikarudi kwenye sauti zenu. Mnapotamka vitu watu wakajua kwamba kuna mtu amesimama na anatamka. Receive the power in Jesus name. Receive the power to be considered by the realm of the spirit. It is so important to be considered by the realm of the spirit. Ulimwengu wa roho ukikuheshimu utaonyesha ishara ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Samuel hakupata kibali tu ulimwengu wa mwili, alianza na kibali kwenye ulimwengu wa roho. Ninaomba sauti yako ikawe na maana kwenye ulimwengu wa roho. That is the true essence of the power in words. Yaani maneno yako yanakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitamka, ulimwengu wa roho unashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama wewe, na nakuombea isikutokee. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua kama wewe uliokoka unatokewaga na majini ama mashetani, na naomba wewe yasikutokee. Lakini mimi yananitokeaga. Bwana Yesu apewe sifa. Labda amekuja, nilikuwa namsikia Miles zamani anasema alishaonaga jini, akageuka akaliambia kumbe ni wewe, nilijua ni kitu cha maana. Akajifunika akalala. Kwa kipindi hicho nikasema story kama mmoja wapo hapa ambavyo atasema. Sema mtumishi hizo story. Yaani umeona pepo alafu umenyamaza? Hapana. Recently, Bwana Yesu apewe sifa, like 3 months ago kuna kitu kimenitokea. Kilivyokuja kikataka kunikondem, Bwana Yesu apewe sifa. Nilivyokiona nikafunika uso nikageukia upande wa pili. Sikugeuka upande wa pili kwa hofu, kigeuka kwa upande wa hofu ndo kinakuua. Bwana Yesu asifiwe. Niligeuka kwa sababu mimi nitaka tu nikione kama kumbe ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sikutamka hata neno kwa sababu najua akiwepo hapo asipokuwepo, Mungu ameamua, hakuna anayepinga. Mungu amesema niishi, hakuna anayesema nife. Mungu akisema uishi, neno maisha linakuwa ndani yako. Roho ya kuishi inakuwa ndani yako. Wanaokaa karibu naye wanaitwa wenye uhai wanne. Maana yake unavyozidi kumsogelea, unazidi kupurify the essence of your life.
Hakuna viumbe wengine wanaoitwa wenye uhai isipokuwa wale wanne. Maana yake uhai ulio ndani yao ni uhai wa tofauti. Kinachotengeneza uhai wao ni maneno yao kila siku kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mimi nilijua nina assignment ya kuabudu. Huyu pepo aliyenitokea hawezi kuniua. Nachotaka nikwambie, moyo wangu haukusisimuka. Alipomaliza kutokea, mimi najua hawezi kunigusa. Kwa hiyo nimegeukia upande wa pili na usingizi ukaja mzito. Bwana Yesu asifiwe. Ameamua nani apinge? Bwana Yesu asifiwe. Kama haujajua, moja ya vitu shetani anavyofanya kabla hajakudhuru, akikutokea anaachilia hofu. Wewe umeshajua sura yako mbaya, kuna haja gani ya kumfanyia mtu eh? Bwana Yesu asifiwe. Hata usipofanya ukicheka we bado tayari mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani anayekufanyia anachotaka ni moyo wako. Moyo ukifungua mlango wa hofu, ndio ataki zinakuja. Ataki za watu wengi waliokoka zilianza kama taarifa. Ndio hiyo roho ya hiyo roho ya kukutisha ilipokuja kupitia maneno, ndipo ukaona huwezi na ukaacha. Ulipoacha wao wakafunga njia, lakini kiuhalisia Mungu ananiambia wewe unaweza. Na inuka kwa sauti hii, nenda kafanye na utafanikiwa. Nenda kafanye na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Aliposema nami roho ikaniingia, kwa sababu nilimsikia aliyesema. Nami natamka unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hizo fremu utazishika, utazishika kwa sababu neno limesema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Potential iliyo ndani yako inaweza kuwekewa kitu kinaitwa the impotent spirit. Waafrika wanaita roho ya umaiti. Hiyo roho ya umaiti inafanya watu wanakupenda, wanatamani kukusikia, lakini hawana wanachokusaidia. Umeshawahi kuwa na marafiki ambao they are very potential but nothing changes from your friendship. Ni kwa sababu kuna ile roho anaita roho ya maiti. Maana yake maiti kilala hapa, hata tukipiga fimbo vipi haiugulii. Ndio wanaita impotent spirit. May the impotent spirit be lifted out of you in Jesus name. Hiyo roho inayofanya usiwe na matokeo, usiwe na uzazi kwa chochote unachoshika, iondoke kwa jina la Yesu. Kuna nguvu inaitwa potent power jamani. Potent power and impotent power. Impotent power ndio hiyo nguvu ikiwa juu yako inaweza kweli ikawa ni nguvu, lakini haina matokeo. Mnamshangaa mtu ana nguvu sana, lakini anachoishia kufanya miaka inaenda zaidi ya 20 bado anasukuma mkokoteni. Maisha yetu hayajawekwa kuwa hivyo. Maisha yetu yamewekwa kuwa yanatoka utukufu mpaka utukufu. Ni watu wangapi toka unazaliwa unakuta wanafanya biashara ile? Toka wewe uko binti mdogo unamsikia afanya haya mboga mboga, spinachi, kisamvu. Yaani ufahamu wake umewekewa impotent spirit. Anachotafuta ni kuwalisha watoto mpaka wanakuwa wakubwa, na wakikua wanarudi wanamtegemea, bado anauza mboga. That is not your portion in Jesus name. Nasema that is not your portion in Jesus name. Hata watoto wako watasema jamani, wazazi wetu wana advance, mama yetu ni wa tofauti. Yani wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunauza mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda wa kweli sasa. Mama alikuwa anauza mkaa. Lakini tunavyozidi kukua namuona anabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Tunavyozidi kukua naona anabadilika. Nakumbuka kuona korido ya nyumbani kwetu Sinza, tukimwaga maji yanakauka hapo kwa sababu haijawekewa plasta. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunavyozidi kusogea unaona tofauti. Watoto wako wakaone tofauti yako ya kiuchumi kwa jina la Yesu. Familia yako ikaone tofauti, wakasimame siku wakaseme, we saw our mother when she was disabled and now we are saying we are proud of our father, we are proud of our mother, we are so proud in Jesus name. Kwa sababu tulikuwepo na wazazi wetu toka tuko nyumba ya kupanga, na sasa tumejenga na kujenga na kujenga. Ukawe wewe kwa jina la Yesu. Hatua zipo ndani ya mdomo wako. Nasema tamka kwamba nitajenga kwa jina la Yesu. Sema nitajenga kwa jina la Yesu. Nitahamia humo ndani kwa jina la Yesu. Nitapanda viwango kwa jina la Yesu. Receive the potent power in Jesus name. Receive the potent power in Jesus name. Ukitoka hapa Mungu atakwambia tu, sasa mwanangu, matajiri wa kiwango ninachokutaka wanakuaga hawana tabia hii. Hebu shughulika na hii. Kwa hiyo wiki mbili tuko kwenye haya maombi hapa, wewe unashughulikia labda hasira. Bwana Yesu asifiwe. It is so important to work for your character. I am working for mine. Bwana Yesu apewe sifa. Work for yours. Work for your character every day. Mungu akitaka pia uwe great, kuna kipindi greatness yako itatokana na wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
Nyingi ambazo ziko chini ya miaka 5 za Tanzania hivi leo, shida yetu kubwa sana, shida ya hizo ndoa ni karakta jamani. Amina. Kuna vitu tulikuwa tumeshaamini kwamba hatuwezi kuishi bila hivyo, na watu wanaingia na hizo tabia ndani ya ndoa. Uhusiano wa watu wawili kuishi pamoja unakataa kwa sababu ya jinsi ambavyo karakta zao zipo. Karakta yangu na karakta huyu. Ambe, mimi niko juu, mimi unajua mimi siwezi kushuka eh? Na mwenzako kule akienda akiongea anasema unajua mimi mwanangu, mimi nitakuvumilia wiki, lakini nikilipukaga mimi, sichagui cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sichagui cha kusema. Na mwenzako anasema Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wa makamo yangu ambao tunajiita Gen Z, Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Umeona watu wangapi wanasema mimi siwezi kukaa na mtu? Sasa wewe kama huwezi kukaa na mtu, Bwana Yesu apewe sifa, na unaomba ndoa. Sasa unajua kukaa na mtu kazi eh? Mimi siwezi kukaa na mtu. Upo hapo, Bwana Yesu apewe sifa. Upo umepanga kachumba kako ama nyumba yako ama wapi, unasema mimi siwezi kukaa na mtu. God is good. Wewe unaweza kukaa na mtu kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kukaa na watu kwa jina la Yesu. Wewe unaweza kukaa na mtu na ukalibeba kusudi lake. Unajua kuna kusudi unapolisaidia, lile kusudi ndio kusudi lako. Kusaidia kusudi lake, maana la kwake likisonga la kwako linasonga. Mimi nasema wewe Gen Z uliopo humu, wewe unaweza kukaa na mtu. Nyinyi sisi tunaweza kukaa na watu. Tusikiri hayo maneno kwamba yani mimi hata watu wa kazi hawakikaa lazima tuvurugane. Mimi siwezi. Hapana, hayo maneno ndio yanaumba. Bwana Yesu asifiwe. Nasemea vijana miaka 26, 27, hapa 26 kushuka chini. Wengi wanakiri hayo maneno. Alafu unakuja kanisa sheketua paka kaka kaka mwenza. Mungu anakuambia ulisema mwenyewe. Huwezi kukaa na mtu. Mwenza pekee unayemweza saizi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jao kwanza na mimi. Unashangaa sheke kaka kaka zako zinakujaza kwanza. Ujae uondoke na hiyo roho ya kushindwa kukaa na watu, alafu ndio uolewe ama uoe. Haleluya. Injili inaeleweka. Tunaenda kuingia kwenye kuomba. Siku ya leo sio ya mafundisho sana. Tutakuwa tunapiga mapepo. Tunayapiga mashetani vizuri. Bwana Yesu ape sifa. Lakini naomba maisha yako yakawe na msingi wa neno.